Bring up kitu yenye itatukuruka kijana. Nikiweza enda hapo kwanza kwa biashara hata kaa ni kakuchoma mahindi, niko grant juu najua hakuna mtu atakuja ati kunifurusha hapo juu ya.
Naona anatusaidia kwa mipango yote, kama hivyo amesema mbolea atateremsha chini na unga. Tashukuru akiteremsha hiyo vitu, nitashukuru sana. Biashara irudi normal kama vile tulikuwa na pesa kwa mfuko.
Kitu kipya kinafanyika nchini Kenya ambapo ni uongozi mpya, na tukiangalia uongozi huu tunaona ya kwamba vijana, sana sana vijana na sauti mpya inasikika sana sana msimu huu, si wale watu ambao tumeishi kuzoea ama wale watu ambao tumezoea kusikia. Kwa for instance, mtu amekaa hapo like umekaa decades karibu 3, 5, the same same people, but kitu ambacho ni tofauti ambacho kimefanyika wakati huu ni kuwa tunaona sura mpya and that shows ya kwamba kuna hope.
Ni kawaida kwa nchi zote, na nimefurahi sana kuona Kenya hawakuleta hiyo change na mgogoro. Hiyo ndio credit kubwa sana. Kama nilikuwa ni zamani, ningalikuwa kwa ile group inatoka Nyeri kwenda huko, nikasema ati siwezi kwenda. Zamani walikuwa wakini invite anything like that.